Bungoma mpo? Bungoma mpo? Asante sana. Sikia vizuri kukua Bungoma. Salimia mwenzako, mkaribishe kwa show. Say hi to them. Wanaume, I'm giving you a chance of a lifetime. Wacha kugeukia mwanaume mwenzako. Ha? Alafu anatoka hapa akisema, Churchill Show haina mademu. Wewe ndio umelemewa. Au sio? In fact, tuifanye rahisi. Salimia mwenzako na lugha yako ya nyumbani. Waluya, nimesema tu salamu. Sikia Waluya. Churchill ya nyodi mango, mango. Anyway, good to be here. Let me tell you one thing that I learned from my mother every day. Mama yako akikuchapa anakuanga na sababu. Mama yako akikuchapa anakuanga na nini? Na sababu. And let me tell you, hakuna kitu watu husema ni ngumu kama kushikanisha vitu mbili at the same time. Multitasking. Ushaitetesha mama yako ukilia, juu hutaki asikie unamwambia nini? Mama yako anakuchapa alafu unaanza kumtetesha kwa hii kilio. Ndio akikuuliza ni nini, ana evidence kwa nini anakuchapa. Ati wewe. Unasema ile mbaya ni wakati anakupiga alafu unalia. Then wakati unalia marafiki zako wanatokea huku. Na lazima uonyeshe marafiki zako huko unalia. So una change hii kilio inakuwa kicheko. Anakuchapa na umetoka wapi eh? Nyinyi. Tokeni. Mlikuja saa ngapi? Mapema. Tulikuwa tunacheka na mam. Nakumbuka mamangu alikuwa anatuchapa kwa sababu hatujui kuomba. Akatufundisha maombi moja ya kukula. Na hiyo nilikuwa na randa nayo kila mahali. Nikiambiwa omba ile maombi. Alikuwa anasema moja ile ilikuwa, oh God bless this food before we eat it. Amen. Siku moja nilikuwa kanisani nimekaa hivi, mhubiri akasema, of course the pastor and the wife will be traveling tomorrow, the next week to the US. So one of our innocent boys atuombee. Tom, kuja utuombee. Hapa nikaona hapa nitafanya nini? Mahali kuna food naeka pastor. Let's close our eyes, we pray. Oh God, bless the pastor and the wife before we eat them. Before we eat them. Amen. Makofi. Wanakuanga na sababu. Na trust me, let me tell you one thing. Kama unaombea maombi, unaombea chakula, ombea chakula. Usiombee chakula alafu unaanza kuweka vitu zingine. Kuna watu huombea chakula mpaka inapoa. Ushiona hao watu mpaka anakujanga, unaona, unaambia, nani tuombee, ombea chakula. Haya, wanaanza na chorus, chorus kwa maombi. Haya, tuanze. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu. Na sijui vile wana connecting hii maombi na hiyo wimbo inaingiana vizuri. Rafiki yangu wewe, heri nikute mashaka Bwana, kwa sababu wewe ndiyo Mungu. Tunakuomba ukibariki chakula hiki kilicho hapa, tunakuomba ukue na sisi, wabariki hata wale hawana, hata wale wanafanya census, wanatoka huku wanaingia nyumba moja, wanaingia ingine, labda huko hawapati chakula, wabariki. Tunakuomba ubariki kila mtu. Hata kuna last year kuna watu hawakuhesabiwa huku kwa nani? Mama James, kulikuwa kwa nani? Kulikuwa huku kwa nani kula hakuhesabiwa. Na unajua ni vibaya kutohesabu Bwana kwa sababu ndio kichwa. Lakini kama hutahesabu Bwana ya mtu, kwa mbona usimuhesabu? Bariki kila mtu, bariki ulimwengu, bariki rais, bariki Waluya, bariki kuku.
Bariki Wajaluo, bariki samaki, bariki Wagikuyu, bariki dhufu, bariki kila, bariki Wakamba, bariki maji. Oh, hakuna maji. Anafikanga mahali unadhani amemaliza, kumbe ndio anaanza. Na kwa hayo na mengi na machache tunaomba na kuamini. Ni kwa sababu wewe ndio Bwana. Alafu anamalizanga maombi na disclaimer, anajua ameshawachosha. Anamalizanga akijitetea. Ni kwa hayo na mengi tunaomba na kuamina. Mama James, ulitutayarishia chakula baridi. Nipashie moto hii yangu. Good to be in Bungoma. I'm very happy. I feel excited. So when you are doing something, ukiamua ni kitu unafanya, go straight to the what? To the point. Kama hawa news reporters wenye huku, ushaona news reporter mwenye anajua kitu anaenda kuongea, kitu ana report, anaongeanga direct to the point, anamaliza. Na bila shaka tunaungana mwanahabari wetu akiwa Kanduyi, Wafula, kama unatupata ukiwa Kanduyi. Na bila shaka nakupata vizuri sana, labda niweze kukuarifu kwamba tupo hapa Bungoma, tumeweza kuhesabu watu kadha wa kadha, kuku mingi, tumeweza kuhesabu mbuzi, tumeweza kuhesabu kila kitu. Nataka nikuambie kwamba nitakurudisha studioni wakati tutakapokuwa tunamalizia. Shaiona reporter hakuwa prepared. He repeats everything. Everything is mpaka inafika mwisho anaambiwa asante, tutarudi kwako. Tambua bila shaka moja kwa moja tuungane na Wafula akiwa kule Bungoma, tueleze mambo yako vipi kule. Wafula, kama unatupata? Na kupata vizuri. Asante sana. Nataka nikushukuru. Asante sana. Na nashukuru tu, asante. Nataka kusema asante kwa sababu ya kila kitu, asante. Ni kama mna tatizo studioni. Asanteni sana Bungoma, Mungu awabariki.